Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa HD Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mtandaoni. Tupo na mdada ambaye anajiita Miss Liz. Huyu ni mdada ambaye anatokea Rwanda. Pia ni rafiki yake na Wema Sepetu. Kuna picha tofauti tofauti ambazo aliweza kuonekana akiwa na mwanadada Wema Sepetu na watu wakasema kwamba ni marafiki. Sasa hivi karibuni bana, kuna taarifa iliweza kuzuka mtandaoni na ikasambaa. Ilikuwa ni video by the way ikimuonyesha Diamondplatnumz alikuwa ameenda mapumzikoni Zanzibar, kwenye hoteli fulani hivi. Baadaye tena yule mwanamke naye akawa ameonekana yuko kwenye ile hoteli ile ambayo Diamond kafikia, na posti, wakawa na posti Insta story, Diamond akaposti Insta story na mwanamke yule akaposti Insta story, zikionyesha wale watu wako sehemu moja. Watu wakawa wamekuja juu na kusema kwamba hey, jamani kulikoni tena? Huyu si rafiki yake na Wema Sepetu, mbona wako sehemu moja na Diamond? Inaonekana Diamond anatoka naye. Kwa hiyo Diamond yeye hajui kwamba hao ni marafiki. Kwa nini lakini anafanya hivi? Unajua zile. Kwa hiyo issue ilikuwa ni kubwa sana, wakimhusisha Diamond amemchukua mwanamke. Sasa watu walienda mbali sana, mashabiki wa Wema Sepetu wakaenda kwenye peji yake wakaanza kumwandama, wakaanza kumtukana yule mwanamke kwamba urafiki gani Wema Sepetu amekuleta mjini alafu mwisho wa siku unakuja kumsaliti. Lakini mimi nikawa nasema kwamba Wema Sepetu na Diamond washaachana kitambo sana, unajua zile toka mwaka 2014 mpaka leo hawapo wote. Sasa Diamond akiwa hata na rafiki yake na Wema Sepetu, sidhani kama kuna kesi yoyote kwa sababu hawapo kwenye mahusiano almost miaka 7. Sasa unapokuja kwanza kuumia kwamba wewe umemsaliti Wema Sepetu kwa rafiki yako, inakuwa sio shikaji. Huyu mwanamke amemshambulia sana timu Wema, akasema kwamba wewe si ni msaliti mkubwa, mpaka ikafikia hatua huyu mwanamke akawa ameandika ujumbe mrefu sana kwenye Insta story yake kule akisema kwamba jamani, naombeni mniache na maisha yangu, si mara Diamond mara si ni nini, jamani nimechoka, DMs zinakuwa ni nyingi sana, mnaitumia message yenu kuhusiana na Diamond, jamani mimi sihusiki kwa chochote, naombeni mniache. Unajua zile. Sasa zimeendelea tena zile hizo kauli za kwamba huyu mdada bado anaonekana bado yupo na Mond na Diamondplatnumz. Sasa kuna mtu mmoja amekuja amemfuata DMs na kama amemwambia kwamba akamwambia Miss Liz, nasikia kwamba tayari umeshakuwa una mimba ya Diamondplatnumz, kwamba nasikia siku hizi tayari umeshabebeshwa mimba na Simba, kwa sababu anaamini kwamba mwanamke yoyote anayetembea na Diamondplatnumz muda sio mrefu anabebeshwa kibendi. Sijui ni kwa nini wanafikiria hivyo mwamba, lakini walio wengi wanaamini kwamba Diamond bana ukisha date naye within a short time lazima utakuwa ni mjamzito. Sasa huyu mdada akasema kwamba mimba tu, akaja akamjibu huyu shabiki yake ambaye amemfuata DM na kumwambia kwamba nasikia una mimba ya Simba, ni kweli? Huyu akamwambia kwamba sio mimba tu, mbona nishajifungua na mtoto yuko Madare, leteni nepi, mwache maswali ya kijinga nyie. Kwa hiyo anakwambia yeye ameshajifungua kitambo sana na mtoto yuko Madare kwa mamake Diamondplatnumz, kwa sababu ndo Madare kwa anakoishi. Anakwambia leteni nepi, sitaki maswali ya kijinga. Huyu akaja kusema kwamba asante studio, naomba walete wananchi tafadhali. Naona mdada akacharuka sasa hivi. Huyu ni Juma Lokole, mfanyakazi wa Wasafi, kipindi cha Mashamsham, mtangazaji pale. Huyu akaja kusema kwamba ila Wema alipewa kawapa sana watu maisha wengine. Ameamua kuwaleta mjini na sasa hivi wanamsaliti, wanakuwa wana kaandika vitu vya ajabu. Anasema kwamba anajitumia SMS na kujijibu, ila ana trend aisee. Huyu mwanamke yuko vizuri sana. Anasema kwamba huyu anatafuta kiki lakini watu wamemchunia. Anasema kwamba hakuna kitu, huyu dada anataka tu kupita na upepo aweze kutrend. Anasema kwamba sipendi ushoga jamani, ona Wema wetu jamani anavyozidi kudhalilika. Wanawake ameleta mjini lakini leo hii wameshamsaliti, anaanza kutembea na mabwana zake. Sasa kwani bwanake hawapo wote jamani? Huyu mwanamke ana haki ya kwenda sehemu yote na kusema kwamba huyu mwanamume yupo single, kwa sababu Diamond hana mwanamke sasa hivi. Kwa hiyo naye kamchukua kapita naye kwa sababu alikuwa single na Wema Sepetu wameshaachana almost miaka 7. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti huyu mwanamke ni huyo Diamond ni wa Wema Sepetu. Hapana, hata mimi namtetea huyu mdada, ana haki ya kupigania hili penzi. Sasa kwamba anatembea tayari huyu. Sasa kwamba natafakari sana mtu kuishi bila mbavu. Sasa kwamba hii kitu sipendi, sikipendi kabisa yani. Huyu mwanamke ananikera. Wanasema kwamba kiki zinatafutwa kama kagongwa kae kwa kutulia. Kwanza hawa ndo wanaofanya mpaka mitandao ya kijamii inakuwa inagoma. Wanasema kwamba mtu mwenyewe anajisifia huyo, ila kachunda stili tutamzungumzia Wema, stili tutamzungumzia Diamondplatnumz, lakini sio yeye. Wanasema kwamba huyu anatafuta kiki kwa lazima ajulikane, nyota imebuma, eti nina mtoto Madare ka aha, una huo uwezo. Wanasema kwamba sema huyu dada ana majibu sijawahi ona. Mie nilimuona wakishua sana, kumbe ni mpita Peter Mkosa aise sikaandika nini? Huyo sema kwamba du, hii dunia ina mambo. Hizo ni baadhi ya comments za watu baada ya kumshambulia mdada huyo anaitwa Miss Liz akitokea nchini Rwanda, baada ya kusema kwamba yeye kwa sasa si mjamzito tu bali ana mtoto kwa Diamondplatnumz ambaye yuko Madare kwa Mama Dangote. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako mzee baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.